Kufundishwa kupitia mtumishi wako, nami naamini uko tayari kumtumia mtumishi wako. Mungu, sema nasi kwa utukufu wa jina la Yesu, tunapoanza hata kumaliza. Mkono wako wenye nguvu uwepo mahali hapa Bwana, ishara na maajabu kupitia neno lako ukajifunue Bwana. Wenye haja kuponywa wakaponywe, waliofungwa wakafunguliwe, nuru yako ikazuke na kuangaza katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.
Amina. Mpigie Bwana Yesu makofi mahali ulipo. Amen. Karibu mtumishi.
Haleluya, haleluya, amen.
Amen. Amen.
Salimia kwanza jirani yako ili uwe ujihakikishe ni mtu kweli au ni msukule. Mtingishe kidogo. Haleluya. Muulize jirani, upo? Upo kweli? Basi mwambie kaa kwa kutulia. Amen. Wapendwa, jana tuliangalia sababu ambazo zinatufanya tumwamini Yesu, na katika hizo tunakupa na wewe ili uweze kupima kwa akili zako bila kulazimishwa. Alafu ukiona hizo sababu ni za kweli, tunakushauri umwamini Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninapenda demokrasia ya Mungu ya kwamba ni kweli sisi ni watu wake alituumba, lakini yeye hakutaka atulazimishe. Na kwa hiyo na sisi pale tunapopeleka neno la Mungu tunafuata protocol ya Mungu ya kwamba hatumlazimishi mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tukitoka madhabahuni hapa tunakuwa marafiki, maana Mungu alisisitiza sisi ni ndugu, bila kujali dini, kabila, nini, ila sisi ni mtu mmoja. Sema amen.
Amen.
Jana tuliangalia sababu tatu: kuzaliwa kwake, utambulisho wake na jina lake. Tuliona, naomba nisirudie, lakini leo naomba tuangalie juu sababu ya nne. Mwambie jirani sababu ya nne.
Sababu ya nne.
Mwambie tena sababu ya nne.
Sababu ya nne.
Sababu ya nne ni maisha ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha ya Yesu yanatushawishi ya kwamba hakika huyu tunapaswa kumwamini. Wako wengi walioletwa, waliotumiwa na Mungu, manabii akina Eliya ambao walitabiri, walifanya nini, akina Musa, akina Ibrahimu, lakini maisha ya Yesu yanatupa utofauti mkubwa sana. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza tuliona jana kwamba yeye alipozaliwa majira mapya, dunia yote ilisimama na tukaanza kuhesabu upya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sio hivyo tu, hata kuzaliwa kwake mpaka leo kunatambuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu enda dunia yote hii alafu seme Krismasi. Nani ajui Krismasi? Wangapi mnaijua Krismasi maana yake? Bwana asifiwe sana. Kwa maisha yake yalivyoanza yalileta majira na matukio makubwa duniani. Sema amen.
Amen.
Kwa leo tunaishi kwenye majira yake. Lakini jambo la pili kwenye maisha yake, maisha ya Yesu yalikuwa ni maisha ya utakatifu. Mtumishi wa Mungu, nisomee kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 20 na hadi 25.
Waraka wa kwanza wa Petro sura
Ya pili mstari wa 20 na 25.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 20 hadi wa 25, maandiko yanasema: kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi?
Ndiyo. Sawa. Sawa.
Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
Huu ndio wema hasa mbele za nani?
Za Mungu.
Sawa, ehe.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa.
Sawa.
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Kristo naye, yaani Yesu Kristo aliteswa naye kwa ajili yetu.
Akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Ndiyo. Manake tufuate maisha yake, tufuate nini?
Nyayo zake.
Amen. Ndiyo.
Yeye hakutenda dhambi.
Wow, hebu kaa kwa kutulia. Yeye
Hakutenda dhambi. Hakutenda dhambi.
nitegemea watu washangilie hilo wanaompenda Yesu. Yeye
Hakutenda dhambi.
Haleluya. Hebu endelea kidogo.
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Ndiyo.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya.
Sawa. Hatukitulia hapo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatukikaa. Maandiko yanatuambia kwamba wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Mwake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine wote walipita duniani. Akina Musa alizuiliwa kwenda nchi ya ahadi ya Kanani kwa sababu alitenda dhambi. Lakini mwamba mmoja Yesu Kristo, maisha yake yote mpaka kuanzia kuzaliwa mpaka kufa kwake hakuwahi kutenda dhambi wala kuwa na mpango wa kutenda dhambi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hii inatupa ujasiri wa kumfuata Yesu, maana yeye alitupa kielelezo cha maisha ya Mungu.
Yes.
Maana tunajua Mungu ni mtakatifu na ni Mungu wa haki, na Yesu alipokuja kuishi aliishi kwa mfano wa Mungu, wala hakutenda dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nilipotaka kuacha maisha yangu ya dhambi, nikatafuta ni nani ambaye naweza nikamfuata, ambaye anaweza kunisaidia, nikajifunza kwake na mimi nikaacha dhambi. Nikampata mmoja, naye ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kama atakuja mtu anataka ushauri kwamba mimi nataka kuacha dhambi, hivi naweza nikajifunza kwa nani nikamaacha dhambi? Nitamdirect kwa Yesu bila kupepesa macho, maana yeye ndiye ambaye hakujua dhambi.
Amen. Yes.
Yeye peke yake hakujua dhambi, hakujua dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko anasema ile siku ambapo Pilato anataka kumsulubisha Yesu, walidai watolewe Baraba yule aliyekuwa mnyang'anyi, wakamkataa Yesu. Haleluya sana.
Amen.
Kwa kuna watu wengi wanamkataa Yesu, wamefata Baraba. Lakini wale ambao tuna uhakika naye tumeamua kumfata. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nicheki hata sura yangu. Ni fupi lakini inatisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu by nature ni wakorofi. Amen.
Amen.
Mimi by nature tangu kuzaliwa niko kadogo hivi, lakini ngumi tu napiga hivyo. Kwa hiyo nimekuwa na ukorofi wangu. Moja ya ajenda ambayo nilikuwa naomba kwa maisha yangu, Mungu anisaidie niwe mpole. Yaani hiyo ndio ilikuwa ajenda yangu kubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Form 1 tu nilipoingia nina wiki mbili, jina langu likaandikwa mkorofi ubaoni, mwalimu mmoja wa mathematics. Kati ya majina manne ya watu wakorofi na mimi nikaandikwa. Kasema Mungu wangu nisaidie. Nakumbuka mimi nimesoma sekondari Ipalamasa, iko Buseresere Chato. Siku moja niko kanisani muhula wa pili, nimetulia. Mwinjilisti mmoja anaitwa Elisha Nzobe, bado yuko hai, anahubiri. Nimetulia, na wakati wa mahubiri ukifika mimi nasinzia. Haleluya. Wakati mwingine nilikuwa Jumapili ikifika mimi napanga safari niende nyumbani, maana sitaki ibada. Lakini wakati huo nikiwa nimetulia ndani yangu nawaza, nawezaje kuanza ukorofi? Maana pia sasa dalili za kuingia kwenye utu uzima zimeanza. Nao nikawaza hivi naanzaje kutoka hapa? Siku moja mchungaji mwinjilisti akiwa anahubiri Elisha Nzobe, nikapitiwa usingizi na ghafla nikaona juu yangu mkono mkubwa ni kama unashuka. Nikatoka usingizini, nikamsikia mwinjilisti anahubiri mahubiri sijawahi kuyasahau, 2008, anasema hata kama Umekuwa na tamaa kama mbwa, ukija kwa Yesu atakusaidia. Na mimi zilikuwa zimeanzaanza. Bwana asifiwe sana. Nikasema hapa sasa ndo pa kuchomokea. Nikapita mbele kabla hawajaita watu wa kupita mbele. Yesu akanitengeneza.
Amen.
Yesu akanitengeneza. Na unajua wapendwa, tuko hapa lakini kuna mambo ya siri huwezi ukamwambia mtu. Kwa nilikuwa ninaishi, lakini nilikuwa nimeanza kumtamani mpaka mke wa mwinjilisti ambapo ndo ninapokaa. Bwana asifiwe sana. Na nakumbuka nikiwa la nne niweka nadhiri kwamba sitakutana na msichana wote. Ilipofika hicho kipindi nikasema Yesu, sidhani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nakumbuka nikiwa nimeanza utoto tabia, nimeanza kufuatilia. Mungu ana njia zake. Kuna kabinti fulani nianza kukafuatilia, kanaitwa Kasiwema, kakanikataa. Nikaa naendelea kukafuatilia, Yesu ndo akanikamata. Yesu aliponikamata kakaja kukubali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nakuhakikishia nimeoa mwaka jana na mke wangu ndo mwanamke wa kwanza kumjua kwenye maisha yangu. Haikuwa rahisi, nimesumbuka 2008. Alafu hapa nilisurvive je? Lakini pia Mungu alikuja kunibadilisha. Mmoja ya watu ambao wakawa wapole shule nzima, mimi. Hata chuoni huko kuuliza nani mpole, Musa, UCCF pale Mse. Kwa nilipooa nikasema ngoja nipunguze upole. Bwana asifiwe sana. Lakini nini? Yesu anatengeneza. Kwa yamkini kuna maisha unayo, dini haiwezi kusaidia kubadilisha maisha ya mtu, maana tabia iko ndani ya moyo na dini huwa haingii ndani ya moyo. Kwa ili upate yale matendo.